Naam, ukichelewa kudindisha fanya mambo haya matano. Hii ni siri kwa wanaume. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba kuna mambo matano ambayo unatakiwa kuweza kuyafanya endapo kama utakuwa umeshamwaga na unahitaji kuweza kudindisha ili uweze kufurahia tendo la ndoa kutokana na jinsi ambavyo utaweza kurudia awamu ya pili ya show. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba kuna mambo matano ambayo huwa yanaweza kufanya mwanaume kudindisha kwa haraka zaidi, hususan baadhi ya wanaume ambao huwa wanachelewa kudindisha wakiwa wanafanya mapenzi. Kwa hiyo kuna vitu vitano ambavyo ni muhimu sana kuweza kuvitumia au ni muhimu sana kuweza kuvifanya ili uweze kudindisha na kuweza kumfanya mwanamke au na kuweza kurudia bao, hali ambayo itamfanya mwanamke kuweza kufurahia kutokana na jinsi ambavyo uume utakuwa umesimama kwa ukakamavu. Kwa hiyo haya mambo ni mambo matano ambayo ni muhimu sana kuweza kuyafanya endapo kama unahitaji kuweza kudindisha uume wako, yani uweze kusimama ukiwa imara au ukiwa nganga nga. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba haya mambo ni muhimu sana kuweza kuyafanya ili uweze kudindisha uume wako hata kama utakuwa na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo endapo kama utafanya haya mambo ni rahisi kuweza kudindisha uume wako. Jambo la kwanza, kunywa maji mengi ya baridi. Ifahamike kwamba maji ya baridi huwa yanafanya mwili wa mwanaume au mwili wa binadamu yeyote kuweza kupata nguvu. Kwa hiyo unapokunywa maji inakuwa ni rahisi pia wewe mwanaume ambaye hujadindisha kwa wakati huo kuweza kupata nguvu, na pia yale maji yanaweza kusababisha kuweza kustimulate misuli ya uume. Kwa hiyo hali hiyo inaweza kapelekea pia kutokana na kupata nguvu, kwa hiyo inaweza kapelekea pia kuweza kusimamisha uume wako kutokana na maji ya baridi ambayo utakunywa. Kwa hiyo ni muhimu sana kunywa maji kama unahitaji kuweza kudindisha uume wako. Na pia namba mbili, papasa korodani. Kama ulikuwa hujui, basi ni vyema zaidi kuweza kutambua kwamba korodani za mwanaume pia zinaleta hisia kali zaidi. Kwa hiyo unaweza kujipapasa wewe mwenyewe korodani, na pia unapokuwa unajipapasa korodani, hakikisha unakuwa unapekecha taratibu katika yale mayai. Hali hiyo itapelekea uweze kupata hisia ambazo zitapelekea kuweza kusisimka zaidi na kuweza kudindisha uume wako. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hili jambo ni muhimu sana kulifanya ili uweze kupata hisia kali ambazo zitapelekea kuweza kudindisha. Na pia namba tatu, buruza muhogo kwenye kitumbua cha mwanamke. Kama ulikuwa hujui, basi ni vyema zaidi kutambua kwamba hii ni mbinu mojawapo ambayo huwa inafanya asilimia kubwa ya wanaume wengi kuweza kudindisha kwa haraka zaidi pale wanapokuwa wamemwaga na pia uume umelala. Kwa hiyo kama unahitaji kuweza kudindisha, pia hii ni jambo la muhimu la kuburuzisha muhogo wako kwenye kitumbo cha mwanamke, hali ambayo itamfanya mwanaume kuweza kusisimka zaidi. Na pia namba nne, jimwagie maji kichwani ya baridi. Unapojimwagia maji kichwani ya baridi itakufanya pia uweze kupata nguvu, hali ambayo itapelekea kuweza kusisimka katika maumbile yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufanya hili jambo ili uweze kusisimka zaidi. Na pia namba tano, mshikishe mwanamke kichwa cha muhogo wako akipapase. Kama anaweza pia kunyonya itakuwa vyema zaidi. Endapo kama ataweza kunyonya, itaweza kupelekea wewe mwanaume kuweza kudindisha uume wako kwa urahisi zaidi na kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambazo nimeweza kusogezea ambazo ni muhimu sana kuzifanya ili wewe mwanaume uweze kudindisha uume wako kwa haraka zaidi na kwa wepesi zaidi, hali ambayo itamfanya mwanamke aweze kuenjoy tendo la ndoa. Kwa ushauri zaidi na staili za mapenzi nitumie ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na ushauri mbalimbali.